Kama ndo unafungulia redio yako, haujachelewa. Hii ni 104.6 DSJFM. Mimi ni Rachel Festus. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo humu ndani tutakuwa na mgeni wetu, na mgeni wetu ni afisa uhamasishaji katika kanda ya Mashariki kwenye suala la uchangiaji wa damu, anaitwa Evelyn Dieli. Evelyn, karibu sana.
Asante.
Lakini pia bila kusahau tupo na viongozi katika Wizara ya Afya katika Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ, Simon pamoja na Asia. Vipi nyinyi, mko poa?
Sisi tuko poa.
Naona mna furaha kabisa.
Yeah.
Na jamani msikilizaji, kama tunavyojua kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 Ijumaa, tarehe 24 Ijumaa tutakuwa na swala la uchangiaji wa damu.
Tarehe 24.
Nyinyi mmejiandaa vipi? Tuanze na afisa hapa, Evelyn, umejiandaa vipi na katika hili swala la uchangiaji wa damu?
Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi niliyopatiwa kuweza kuzungumza na umma wa Tanzania waweze kusikia swala la uchangiaji wa damu.
Ndio.
Kama mpango wa Taifa Damu Salama, tumejiandaa vizuri, tumejiandaa na vifaa vya kutosha, tumejiandaa na stafu ambao wako makini kabisa kwa ajili ya zoezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi tumewachia mawaziri wa afya hapa, naona kuna vikao vinaendelea ili watu waendelee kuhamasika, wasione kama kuchangia damu ni kitendo cha ajabu sana.
Ndio.
Kuchangia damu ni kitendo cha kizalendo ambacho hakina athari yoyote, zaidi kina faida lukuki. Kwa hiyo watu wasiogope, stafu wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Ndio.
Elimu tayari tumeshaitoa na tunaendelea kuhamasisha Watanzania na watu wengine, sio wanafunzi tu wa DSJ, pia hata walimu, hata pia watu wanaotuzunguka, mama ntilie, boda boda, tunawakaribisha pia waje kuchangia damu.
Ndio. Na katika swala la uhamasishaji katika Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ, niwapongeze sana viongozi, mpo vizuri. Mwenyewe pia binafsi nimeona wako vizuri, wanajitahidi sana na sana na sana.
Asante, asante.
Yeah.
Lakini na wanafunzi pia naona wanaonyesha ushirikiano mzuri katika hili swala. Na kwa mtu mwingine hajui kuna makundi mangapi ya damu, tunaomba utuelezee kwamba kuna makundi mangapi ya damu.
Okay, makundi ya damu ambayo yapo na Watanzania wengi wanayo ambao tunayachukua. Kuna mtu mwingine anasema mimi labda mimi ni AB positive siwezi kuchangia damu.
Ndio.
Hapana, tunachukua damu zote. Kwa hiyo kuna group O positive, pia kuna group O negative.
Ndio. Ah.
Pia kuna group A positive na kuna group A negative.
Ndio.
Kuna group B positive na kuna group B negative. Kuna AB positive na kuna AB negative. Kwa hiyo ndo makundi ambayo yapo ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana sifa ya kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo wote wana group na kuna mgonjwa ambaye atahitaji huduma ya kundi lako la damu.
Ndio.
Ndio.
Aha, sasa na ni sifa gani muhimu ambazo anatakiwa kuwa nazo yule ambaye anaenda kuchangia damu?
Ndio. Asante kwa swali zuri, kwa sababu watu wengi wanaishi katika sintofahamu.
Ndio.
Hawaelewi ukweli ni upi. Lakini pia tunapopata nafasi katika platform kama hizi kuweza kutoa elimu ili mtu aweze kujua.
Ndio.
Cha kwanza kabisa huwa tunaangalia umri kuanzia miaka 18 mpaka 65.
Umri.
Pia tunaangalia kilo kuanzia kilo 50 kuendelea. Kwa wakati huo mchangia damu anatakiwa asiwe na magonjwa ya kudumu au asiwe yupo kwenye tiba ya aina yoyote ile. Magonjwa ya kudumu ni kama tatizo la moyo, kifafa, pumu, sukari, historia ya presha, au uliwahi kupima damu yako ukaonekana una maambukizi ya virusi vya ukimwi, hautaruhusiwa kuchangia damu.
Ndio. Ndio.
Kabla hujachangia damu, tutakuangalia uzito wako, tutakuangalia wingi wako wa damu, tutakuangalia presha yako ikoje. Baada ya hapo utapata fursa ya kwenda kwa mshauri na saa.
Ndio.
Ukienda atakapokuuliza maswali, tuna dodoso lina maswali.
Ehe.
Kwa hiyo tunamuuliza maswali mchangia damu, kansela au mnasihi atakaporidhishwa na majibu yako, akaona una sifa ya kuweza kuchangia damu, basi anakuruhusu kwenda meza ya kuchangia damu, unapewa mfuko wako wa damu ambao utakaa dakika 5 mpaka 7 kusubiri damu yako ijae.
Kuchangia.
Baada ya hapo utapata muda wa kupumzika, utaendelea na majukumu yako.
Aha. Kumbe swala lina mambo mengi, utaratibu naona ni mkubwa sana. Na katika hili swala la kuchangia damu, mtu mwingine anatamani kujua kwanza faida yake ni nini, kwa sababu ukisema kwamba kama kwenye swala la viongozi wetu kwenye kuja kuhamasisha, Mwingine ukimfuata, tunaomba uchangie, hawezi kuelewa.
Na mwingine unamfuata anasumbua kabisa.
Kwa
Mimi siwezi kuchangia damu, mimi ni mwembamba sana. Hivi na hivi, yani anakuwa anauoga, anaogopa.
Sasa ndo tunatamani kwanza kujua hapo mtu anapata faida gani akienda kuchangia ile swala damu.
Yeah.
Okay, asante.
Na main host, kabla ya kwenda kwenye faida, kuna swali kubwa ambalo nimekutana nalo wakati nahamasisha kama waziri wa afya.
Karibu.
Swali hilo lilikuwa linahusiana na zile kadi ambazo mtu akitakiwa kuchangia damu, zile kadi zina faida gani kwake na zinaanza kufanya kazi kwa muda gani?
Okay, asante kwa swali zuri, na hiyo amenisaidia kutaja faida ya uchangiaji wa damu, kwa sababu unapochangia damu unapata kadi ya wanachama.
Ndio. Ndio.
Ile kadi ya wanachama unapochangia immediately, kwa sababu tayari umeshakuwa ni mwanachama wa mpango wa taifa wa damu salama.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana automatically pale pale unaweza kupata huduma ya uchangiaji wa damu. Lakini pia hizi kadi zina categories zake. Kuna ile kadi ya muda ambayo mtu amechangia kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Alafu pia kuna kadi ya kudumu. Hiyo kadi ya kudumu ambayo sasa mtu anachangia zaidi ya mara tatu anapata kadi ya kudumu. Kwa hiyo atakuwa anachangia mara kwa mara. Ingawa tunapenda kuhamasisha kwamba mtu awe na desturi ya kuchangia damu kila baada ya miezi 3 kwa mwanaume na kila baada ya miezi 4 kwa mwanamke, ili wanachama wako uweze kuwa hai.
Kwa mwanamke.
Kwa sababu unaweza kuna mtu mwingine amechangia mara moja afu akapotea, hachangii damu tena. Na damu haikai, inakaa muda wa siku 35, haiwezi kufanya matumizi tena. Ina maana kama usipotoa, benki ya damu inapungukiwa damu.
Ndio.
Na naweza kutoa mfano mzuri katika benki, let's say umeenda kuweka hela yako, wewe kila siku unatoa lakini haudeposit. Kwa hiyo ina maana kama udeposit kwenye ile benki, automatically siku nyingine ukienda kutoa hela, ATM yako haiwezi kutoa hela kwa sababu hauweki.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawa na benki ya damu. Tunasema kila baada ya miezi 3 mwanaume ni mzima wa afya njema, karibia uje uchangie damu ili tuendelee kusaidia Watanzania.
Safi sana.
Lakini kutokana na hii elimu, mtu mwingine anakuambia anasema kwamba mimi nitakuwa natoa damu kila siku. Lakini logic ni hivi, unapochangia mara kwanza utachukua majibu. Ukichukua majibu yako, tunaamini kwamba utaanza kujitunza, utaacha kuishi maisha sintofahamu kwamba mimi nina maambukizi au sina maambukizi. Kwa hiyo utakapochukua majibu, tunaamini ukirudi mara ya pili damu yako itakuwa salama, ili tupunguze kupata kasi ya damu ambazo zina maambukizi.
Sawa sawa kabisa. Na tuendelee, yani utupe faida nyingine.
Okay, faida nyingine ya uchangiaji wa damu kama hivyo ambavyo kwanza kubwa zaidi ambayo hata mtu mwingine hawezi kukulipa, kuchangia damu ni sadaka.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakulipa. Kwa hiyo kuchangia damu ni thawabu.
Kweli.
Moja kwa moja kutoka kwa Mungu, moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kuwapa elimu watu, usitoe damu ukasubiri binadamu ndo akulipe. Kwa sababu kila mtu tunaambiwa kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake anayoyafanya. Kwa hiyo tunaamini utakapokuwa mchangiaji mzuri wa damu, ina maana kuna baraka ambazo utapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Alafu pia yule mgonjwa unayemchangia damu, atakapopata damu yako, atakapomshukuru Mungu wake, automatically zile baraka zinakuja kwako. Pia na kuna sababu nyingine, ukichangia damu kunakuwa fiti. Kwa mfano kama wanafunzi hapa, mwingine anasinzia sinzia darasani, ukichangia damu unakuwa active.
Imara zaidi.
Kwa hiyo yani hata afya ya akili pia unapata,
Afya yake inakuwa vizuri.
Iko vizuri sana.
inakuwa iko vizuri.
Kama ndio unafungulia redio yako haujachelewa, na hii ni Barabara Kuu kutoka hapa DSJ FM 104.6. Hapo mwanzo nilikuambia kwamba tupo na mgeni na mgeni wetu hajaondoka, bado yupo hapa hapa. Mimi ni Rachel Festus, nipo na Asia pamoja na Simon, viongozi wangu bwana hawa wamekuja kuungana na mimi hapa. Sasa turudi tena, mnapata changamoto gani ambazo unazipata kwenye kwenda kuwashawishi watu
Yeah.
Okay,
kuhusu ile swala la uchangiaji wa damu? Kwa sababu mwingine ukisema Asia naomba tu uchangie damu, mwingine hawezi akakuelewa, atafanya kwa anataka ukae chini mueleweshe vizuri mpaka aje kukuelewa kuhusu swala la kuchangia damu.
Ndio, asante. Changamoto zipo za kuhamasisha watu, lakini haipo kama ilivyokuwa awali.
Ndio.
Kwa sasa hivi elimu inaendelea kusambaa, tunavyokaa kwenye medias mbalimbali, tunapoenda maeneo ya wazi, tunaendelea kuwapa elimu watu kuhusiana na masuala ya uchangiaji wa damu. Kwa sababu hapo awali ukimwambia mtu habari ya kuchangia damu anaanza kufikiria yani, damu yako inatokaje? Yaani kwa hiyo kuna sintofahamu nyingi, lakini sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana ya uchangiaji wa damu.
Lakini kuna changamoto kubwa ambayo ipo, kuna saa nyingine kuna wafanyakazi ambao sio waaminifu katika namna, hakuna sehemu ambapo hamna wafanyakazi ambao sio waaminifu.
Mm. Ndio.
Yeah, ni kweli.
Kwanza kuta mtu mwingine ameenda kupata huduma hospitali, hajapata vile alivyotaka.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja kuleta shida unapoenda kutoa elimu.
Mm.
Mimi nilienda hospitali lakini
Sikupata huduma nzuri.
sikupata huduma nzuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapitia. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ananisikiliza, kila mtu awe balozi, kwa sababu mabadiliko yanaanza na mimi.
Mm. Ndio.
Kwa kila mtu atakapobadilika, akatoa elimu chanya, akawa tayari kuchangia damu, ili tatizo litapotea.
Mm. Mm.
Kwa sababu changamoto inaanzia kwamba kitu ambacho kipo scarce, yani kina uhadimu, changamoto huwa haikosekani.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo damu ni kitu hadimu.
Mm.
Hauwezi ukaenda sokoni ukanunua. Hauwezi ukaenda kiwandani ukaitengeneza.
Ukaitengeneza, ndio.
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo ina maana kama Watanzania kwa sababu Watanzania tuko wengi, tukajitolea kwa vijana katika wingi wetu, tukajitolea kuchangia damu kila mtu, hospitali ikawa na damu ya kutosha,
Mm. Ndio.
Yeah.
nafikiri changamoto ambazo zinatokea kwa watu zitapungua kwa sababu damu itakuwa ya kutosha.
Mm.
Lakini unakuta damu sio haipo ya kutosha. Watanzania hawako tayari kuchangia damu. Je, hakuna kiwanda, tunaitoa wapi? Kwa swali linarudi kwetu.
Eh.
Mabadiliko yanaanza na mimi.
Yeah, ni kweli.
Mabadiliko yanaanza na mimi.
Ya Rachel, hata hizo changamoto kwa sisi hapa viongozi wa hapa DSJ, ikiwa na waziri wangu hapa katika kuhamasisha wanafunzi wenzetu, tumekutana na hizo changamoto, na kama hivyo naona mtu akitoa damu ni kama anakufa vile.
Ndio. Ndio. Mm.
Ehe, na ndio maana tukaja hapa na afisa dada Everine kwa ajili ya kuja kuwaelezea watu ili wazidi kuamini na wazidi kuelewa kuhusu damu salama.
Mm. Mm.
Ehe, nadhani kwa elimu hapa alotoa leo na kwa maswali ulivyomuuliza na jinsi alivyojibu, nahisi idadi ya watu itazidi kuongezeka.
Mm. Na tunaombea hilo,
Tutapata watu wengi.
Yeah.
yani idadi iongezeke.
Na
Nimeona kule kuna group hilo lipo, wanafunzi kiukweli wanajitahidi sana na sana, na bado siku zipo.
Yes. Ndio.
Tunaomba muendelee kuwashawishi watu katika hili swala la uchangiaji wa damu. Na katika zipo njia nyingi za kutoa elimu kuhusu swala la kuchangia, ni ukiachana kwanza na mambo ya kuhamasisha, ni njia gani zingine ambazo mnatoa elimu kuhusu swala la uchangiaji wa damu?
Ndio.
Mbali na kwenda maeneo ya tukio, kwa mfano mlivyoandaa hii platform ya uchangiaji wa damu,
Mm.
yes.
nikapata taarifa nikaja kuongea na wanafunzi.
Ndio.
Lakini pia kitu kingine, tuna peji zetu za kijamii, Changia Damu Tanzania, huwa tunatoa mafundisho mbalimbali, tunatoa maswali mbalimbali ambayo yanaulizwa mara kwa mara na watu, ili mtu ambaye haelewi masuala ya uchangiaji wa damu akifungua peji yetu ya Damu Salama ataona maswali yote pamoja na
Ndio. Mm. Ndio. Na
Na majibu yake.
majibu.
majibu.
Yes. Lakini pia tunakaa maeneo ya wazi, open space.
Mm.
Kwa mfano Kariakoo, huwa tunakaa pale Kariakoo chini.
Ndio.
Tunaweka tenti, tunaweka PA, tunatangaza, tunatoa elimu. Kariakoo nafikiri ni sehemu kubwa sana ambapo watu wanapita.
Watu wengi sana wanapita.
Yeah, mwingiliano wa watu mpo mkubwa sana pale.
Ni uko mkubwa sana, kwa hiyo tunasimama, tunatoa elimu,
Yeah.
Mm.
watu wanahamasika, ambao wako tayari kuja kuchangia damu wanakuja kuchangia damu.
Mm.
Na pia kutumia, pia kuna viongozi wa dini huwa wanaongea, waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu pia anaongea, anahamasisha masuala ya uchangiaji wa damu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na pia wewe mwenyewe binafsi, binadamu mwenyewe unatakiwa uchukue initiative ya pia kutoa elimu.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu kwa mfano kama leo nimekuja DSJ, mmepata uelewa wa uchangiaji wa damu.
Mm. Ndio.
Je, nyumbani kule unakotokea wanajua masuala ya uchangiaji wa
Tunawashawishi vipi?
Elimu inafikia vipi?
damu? Elimu inawafikia vipi?
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo kwa sababu si binadamu tunaishi kwa kutegemeana.
Ndio.
Kwa hiyo unapoenda nyumbani pia, jamani, hivi ushawahi kusikia kitu kama hichi, unawapa elimu, kwa sababu wazazi wengine pia wanakuwa wako, yani sijui niseme,
Mm. Yaani mzazi mwingine anakuwa hataki, anaambia
Bado wana zile mila za kijamii ambazo
ehe, yes, umenitajia lugha nzuri.
yeah.
Ana tamaduni zile za zamani. Kwa mfano kuna kitu kilikuwa kinaitwa mumuyani zamani, kama mshawahi kusikia, yani wanyonya damu.
Mungu yani. Ah.
Kwamba yani hakuna sijui eti ni hiari, hapana.
Mm.
Amekukuta Simon, anakukamata, anakuchoma, anakutoa damu afu then unaondoka.
Eh. Unaondoka.
Umeona eh? Kwa wewe umeona, kwa hiyo yani ile elimu, hayo mambo yalikuwa ni ya zamani.
Na ukifika unakufa.
Lakini
Eh.
Yeah.
sasa hivi kuna elimu nyingi zinatolewa, research nyingi zimefanyika.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo watu waendelea kuhamasika.
Ndio.
Kwa kama nyinyi ni wasomi, unatakiwa uwe chachu ya mabadiliko.
Ndio.
Umefanya nini kwa ajili ya jamii?
Ndio.
Ya, ni kweli.
Haya, sasa Madam Evelyn, kwa kumalizia, unawashauri nini watu ambao wanaogopa kuja kuchangia damu?
Ndio. Yeah, okay. Asante sana kwa muda niliopatiwa.
Ndio.
Napenda kutoa wito. Sio tu kwa DSJ.
Ndio.
Napenda kutoa wito kwa vyuo vingine. Napenda kutoa wito kwa Watanzania.
Mm.
Napenda kutoa wito kwa vijana ambao ndo tuna nguvu, ni taifa la kesho, niseme hivyo.
Mm.
Wasiogope kuchangia damu.
Mm.
Kuchangia damu ni kitendo cha hiari.
Ndio.
Kuchangia damu ni salama.
Mm.
Mwili ni kama kiwanda. Unatengeneza wenyewe damu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anafikiri kwamba eti nikitoa damu nitapata madhara, nikitoa damu nitafanya nini? Hapana, hakuna madhara yoyote. Zaidi zaidi kuna faida nyingi za uchangiaji wa damu. Lakini pia kuna ile mtu labda ametoka kuchangia damu, kuna vijisumbufu kidogo kidogo tu ametoka kwa sababu huu ni mwili.
Mm. Ndio.
Ya, ni kweli.
Hautaki tabu.
Kasindano kale, yes, kale kasindano kanavumilika.
Ya,
Mm.
Kwa sababu kuna mgonjwa yule mama yuko hospitali leo, ameenda kujifungua, amepoteza damu.
Mm.
Hakuna mbadala wa kuchangia damu. Kwa hiyo tusiogope, usifikirie sindano, usifikirie maumivu, fikiria yale maisha unaenda kuyaokoa.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo changia damu, okoa maisha.
kwa maisha.
Maisha. Aha, sasa kwa kumalizia pia kwa viongozi wangu hapo, nianze na Asia. Wewe unawashauri vipi hapa kama kiongozi kwenye chuo cha uandishi wa habari? Unawashauri vipi wanafunzi wanatamani kujua? Unawashauri vipi na unawashawishi vipi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Madam Evelyn kwa kuja kutoa elimu chuoni kwetu, na nataka nimwambie kabisa kwenye Changia Damu Okoa Maisha kwa DSJ sasa hivi tutakuwa ni namba 1, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza ndio inafanyika hapa chuoni kwetu na itafanyika hiyo tarehe 24 siku ya Ijumaa.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ehe, na mimi nachotaka kuambia wanafunzi wenzangu kwamba kuna vile vijiswali walivyokuwa wanauliza tayari wameshapata majibu.
Mm.
Na kama kutakuwa na maswali zaidi, kuna group letu kule la Changia Damu lipo na madam na yeye yupo kwenye group. Kwa hiyo kama watahitaji maswali mengi mengi, bado wana maswali yao, watauliza kule, watapatiwa majibu. Lakini kwa ninavyoona hapa tunavyotoka kuanzia sasa, idadi inaenda kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Ehe, idadi kabisa inaenda kuongezeka. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu
Sawa.
Ndio.
Baruti Halfan Mambo, ametuletea huyu mgeni, na sio kwa nguvu zetu sisi mawaziri tu ndo tumemleta, ni kwa ushirikiano wa rais.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hatutomwangusha.
Na Simon, ehe?
Asante, nadhani mimi sina cha kusema sana kwa sababu nadhani mtaalamu hapa ameshazungumza yote, na kitu kikubwa tu ambacho mimi nataka kuzungumza ni kuwaomba wanafunzi wote wa hapa DSJ pamoja na wananchi kwa ujumla waliopo eneo la Sharif Shamba, huu mtaa wa kuzunguka mazingira yote ya chuo.
Mm. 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 Mm.
Naomba hiyo siku nao wajitokeze, wawepo, wachangie damu, waokoe maisha, kwa sababu mtaalamu hapa kashasema kwamba hakuna duniani kote, hakuna kiwanda ambacho kinazalisha damu.
Ndio.
Ndio, ni mwili wenyewe.
Ya, na damu ni mwili wenyewe ndo unatumika kuzalisha damu ya mtu.
Naam.
Na bahati nzuri ni kwamba unapochangia damu, madam alisema kwamba mwili wa binadamu uko kadri unavyotoa kitu ndo kinaongezeka kuzalishwa.
Mm.
Yaani kadri unavyozidi kutoa damu na ndo damu inazidi kuzalishwa
Ndio.
Kuzalishwa.
mwilini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi siku hiyo ya Ijumaa tarehe 24 ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 11:30 ya jioni, na sio wanafunzi tu, wananchi kwa ujumla. Atakayehitaji ingia kwenye group letu pale.
Ndio.
Mimi kama waziri pamoja na naibu wangu waziri, kazi tupo tunaipiga.
Mm.
Na kwa
Mm.
Ndio.
upande wa DASJOSO pia kwa ujumla tunamshukuru rais wetu kwa kazi nzuri anazozifanya ya kuwaletea maendeleo ya wanafunzi ya chuo hiki cha DSJ.
Mm.
Ni mara ya kwanza naibu wangu amezungumza hapa kwamba tangu hiki chuo kisajiliwe ni mara ya kwanza
Ndio.
Ndio.
ndo kinapata ugeni wa kuchangia damu salama, wataalamu wa kuchangia damu salama je tokea.
Mm.
Kwa hiyo sasa nadhani ni maua yetu viongozi wa DASJOSO ya kufanikisha hili jambo, na tunahitaji wanafunzi wengi wajitokeze wasituangushe.
Sawa kabisa.
Sawa.
Yeah.
Mimi nafikiri pia wanafunzi sisi pia tuwe chachu ya wazazi wetu wengine, tusiwavunje moyo wazazi. Maana mwingine anaenda tu moja kwa moja, mimi naenda kuchangia damu, mzazi mwingine haelewi, anatamani sana ajue ni kwa nini hivi na hivi, anatamani sana umweleweshe.
Ndio. Ndio.
Na ni hivyo viongozi wangu, msiniangushe.
Yeah, na naomba dada Lecho wewe mtu wa kwanza pale. Sijaona.
Mimi wa kwanza, mimi wa kwanza.
Okay, sawa.
Mimi nikitoka hapa tu nina nyinyi, ninaenda kuwashawishi hiyo tarehe 24 akosi mtu.
Yeah. Okay. Fine.
Sawa.
Mimi Asia Bakari, naibu waziri wa afya na mazingira DSJ.
Ndio.
Nitachangia.
Asia kashasema atachangia.
Vivyo hivyo kama naibu wangu kashasema nitachangia, nami pia kama waziri wa afya kwa kushirikiana na wanafunzi kwa pamoja, pamoja na wananchi kwa ujumla, tupo tayari kuchangia.
Ndio. Sawa, basi sawa, tumefikia mwisho wa kipindi chetu Barabara Kuu.
Yeah.
Mimi ni Rachel Festus, ulikuwa na Madam Everin Simon Asia. Tukutane wakati mwingine. Jamani, msisahau kuchangia damu.
You are watching DSJ TV, the College Television.